Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy kupitia mtandao wa kijamii wa X ametoa taarifa ya shambulio la anga la makombora ambalo limefanywa na Urusi kule katika mji wa Poltava. Na katika taarifa hiyo amesema, nimepokea ripoti za awali kuhusu shambulio la Urusi huko Poltava. Kulingana na taarifa zilizopo, makombora mawili ya ballistic yalipiga eneo hilo, yalilenga taasisi ya elimu na hospitali iliyo karibu na kuharibu sehemu ya moja ya majengo ya taasisi ya mawasiliano. Watu walinaswa chini ya vifusi, wengi waliokolewa, lakini zaidi ya watu 180 walijeruhiwa. Kwa bahati mbaya, kuna vifo vingi. Kufikia sasa tunajua kwamba watu 41 wameuawa. Rambirambi zangu za dhati kwa ndugu na wapendwa wote wa marehemu. Niliagiza uchunguzi kamili na wa haraka juu ya hali zote za kilichotokea. Huduma zote muhimu zinahusika katika operesheni ya uokoaji. Ninawashukuru wote ambao wamekuwa wakisaidia na kuokoa maisha tangu dakika za kwanza baada ya shambulio hilo. Watu wabaya wa Kirusi hakika watalipa kwa shambulio hili. Tunaendelea kusisitiza kwa kila mtu ulimwenguni ambaye ana uwezo wa kusitisha ugaidi huu. Ukraine inahitaji mifumo ya ulinzi wa anga na makombora sasa, sio kubaki kwenye hifadhi. Mashambulizi ya masafa marefu ambayo yanaweza kutulinda dhidi ya ugaidi wa Urusi yanahitajika sasa, sio baadaye. Kila siku ya kuchelewa kwa bahati mbaya inamaanisha maisha zaidi kupotea. Kumbukumbu ya milele kwa wote ambao maisha yao yamechukuliwa na Urusi. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.